Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla leo Disemba 16 amekabidhi hundi ya shilingi bilioni 2.5 kwa vikundi 396 vya ujasiriamali Manispaa ya Kinondoni, ikiwa ni nia ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kuwakwamua wananchi kiuchumi kupitia asilimia 10 ya mapato ya halmashauri kwenda kwa vikundi vya wanawake, vijana na walemavu.
Maana nimeambiwa katika vikundi 399 hivyo vya wanawake wako wengi 318, ndio maana nasema akina mama oye. Ehe. Vijana wako vikundi 68, vijana oye. Na walemavu wako vikundi 13. Kwa dhati kabisa, na nilikuwa nateta na mstahiki Meya Songoro, manake ilionekana alikuwa anakusanya nguvu. Yaani amepiga moja kwa moja pigo kubwa. Amepiga wilaya zingine tunasema kawapiga kwa kitu kizito. Maana wiki iliyopita nilikuwa Ilala na wao walitoa hundi ya bilioni 2. Lakini hapa mmepiga bilioni 2.5. Hongereni sana. Fedha hizi ni nia nzuri ya serikali katika kupambana na umaskini, kuwawezesha watu wetu. Na hii ndio dhamira nzuri ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwake. Ametuagiza wakuu wa wilaya, wakurugenzi, mamea wote kuhakikisha fedha hizo asilimia 10 zinatoka kwa mujibu wa sheria. Na leo Kinondoni nawapongeza kwa dhati kwa kutoa fedha hizi zote kwenda kwa wananchi wetu wa wilaya ya Kinondoni. Ni fedha nyingi. Kina mama wanapata bilioni 1.2, vijana wanapata bilioni 1 na walemavu wanapata milioni 204. Fedha hizi zote zinakwenda kuwasaidia wananchi wetu katika kupambana na umaskini. Nilipokuwa Ilala nilisikia ushuhuda wa vikundi vilivyoanza na laki sijui saba, milioni 3 mpaka wamefika milioni 80 wanatengeneza kiwanda. Niliwaona watu walianza na mikopo midogo, wamenunua daladala.
Mbali na hilo, pia RC Makalla amezungumzia kampeni iliyozinduliwa katika halmashauri hiyo ya One Stop Jawabu yenye lengo la kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi katika eneo moja.
Leo nimekuja katika jambo ambalo nilipowaapisha wakuu wa wilaya niliwaambia mojawapo ya mambo wanaotaka kusimamia ni kusikiliza kero za wananchi. Na usikilizaji wa kero za wananchi niliuzindua mwenyewe kwa kupita katika majimbo yote 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Na katika majimbo hayo 10 nilipita, nilipata kero 927. Lakini katika kero nyingi unakutana na swala la migogoro ya ardhi na mirathi. Kwa kitendo cha leo ni kwamba wilaya ya Kinondoni mmekwenda kutekeleza kwa vitendo tena katika kiwango cha juu cha kuja na kitu kinaitwa One Stop Jawabu. One Stop Jawabu ambayo mnakutanisha taasisi mbalimbali ambazo zinawagusa wananchi, na wananchi hawa katika siku 7 ni kama vile watatatuliwa matatizo yao yote, kwa sababu hizo taasisi zitakuwepo hapa. Kwa hiyo Mlichokifanya ni kama mimi ambavyo nilikuwa nazunguka na hizo taasisi kila maeneo, lakini nyie taasisi hizi ziko hapa zote, ni wananchi wenyewe kuitikia wito wa kwenda kuja hapa kuhudumiwa. Kule tulienda, unauliza hivi NIDA wapo? Sasa jibu lipo hapa, NIDA wapo. Na kwa kweli kwa njia hii yale mabango yanayosubiri viongozi basi wananchi wayatake wenyewe. Yaani usimamishe msafara useme mimi sisi tunafanya kazi sehemu fulani wilaya ya Kinondoni tuna madai, kwa nini hujaja hapa? Mkuu wa mkoa nimepita kote na mkuu wa wilaya akajiongeza, mimi na matatizo vitambulisho vya NIDA hapa wapo, sijui RITA hapa wapo, sijui nani, wote wako hapa. Basi tumieni hii nafasi mtupunguzie mabango. Niliposikia kwamba hii one stop jawabu inaendana na kutoa mikopo ya wajasiriamali.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya hiyo ya Kinondoni Godwin Gondwe amezungumzia kampeni hiyo ya One Stop Jawabu sambamba na mkopo waliotoa leo kwa vikundi hivyo 396.
Leo tuko hapa katika One Stop Jawabu. Hii ni baada ya kuwa tumesikiliza kero nyingi za wananchi, tukagundua kwamba kuna baadhi ya kero ambazo zinatakiwa kutatuliwa kama ni swala mtambuka, zinategemeana. Kwa mfano, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wetu wanatakiwa kufahamu mambo mengi ya kisheria upande wa wosia, upande wa mirathi ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana wilaya ya Kinondoni. Tukaona kwamba leo hii tujumuishe moja taasisi ya RITA ambayo mbali na kutoa vyeti vya kuzaliwa ambayo kina mama wanawasimamia vizuri sana kwa ajili ya watoto wao, mbali ya jambo hilo, lakini pia RITA wanasimamia mambo ya wosia na mambo mengine. Tukaona tuwe nao hapa. Kwa upande wa matatizo ya kisheria tumegundua kwamba kuna changamoto kubwa, akina mama wamekuwa ni waathirika wakubwa sana kwa upande wa mirathi na watoto. Leo hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuna wanasheria zaidi ya 30 watakuwepo hapa kila siku kwa siku 7 ili kutoa elimu na kuwasaidia wananchi wetu bila malipo ndani ya siku 7. Lakini tuna taasisi nyingine nyingi sana. Tumekuwa tukisikia kero za wananchi, tukagundua kwamba baadhi ya wananchi wanataka kufahamu tu mafao yao vipi yanakwenda kila mwezi. Kwa hiyo mifuko ya hifadhi ya jamii yote iko hapa na NSSF wamekuwa watu wa kwanza kuja kufika eneo hili. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo ya makazini kule ambapo OSHA wanasimamia na WCF wanasimamia, Workers Compensation Fund wapo wanasimamia, na wao wako hapa kuweza kurejista mambo hayo na kuhakikisha kwamba huduma zote zinafanya kazi. Migogoro ya ardhi, idara zote za manispaa ya Kinondoni ziko hapa, na zaidi ya yote Engineer Kayela kutoka wizarani ambaye alifanya kazi na wewe katika ziara yako ina ukaguzi na kusikia kero, na yeye pia watu wake wako hapa. Kwa kifupi ni kwamba watu watapata hati zao za ardhi wakianza michakato yao hapa. Kwa kifupi ni kwamba watu watapata vyeti vya watoto wao kuzaliwa. Kwa kifupi ni kwamba watu watapata pia hapa namba ya NIDA na vitambulisho vya NIDA, kwa sababu NIDA wako hapa, watapiga picha hapa na kuanza mchakato wote wa kuweza kuwashughulikia. Leo wilaya yako Kinondoni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itatekeleza takwa la kisheria la kutoa zile 10% na leo inatoka bilioni 2.5. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na ulipokuja hotuba yako ya kwanza, Mkuu wa Mkoa, kama nakumbuka, ulitoa maelekezo haya ya 10%. Kwa hiyo nakushukuru umekuja hapa kwa ajili ya swala hili. Wakati nazungumza hapa, nasikia wao wana vifaa kwa ajili ya kufanya biashara zao, wengine wana magari ya biashara, wengine watakuwa na bodaboda, wengine watakuwa na pikipiki za matairi matatu. Lengo ni kuinua uchumi wao.
Kwa hiyo jumla ya vikundi ambavyo leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utavikabidhi mikopo ni vikundi 399 kwa mchanganuo ufuatao. Wanawake vipo vikundi 318 ambavyo vitapokea jumla ya shilingi bilioni 1 280 milioni 730,000. Na vikundi hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vinaundwa na wanawake kati ya 5 mpaka 10. Lakini vijana vipo vikundi 68 Ambavyo utavikabidhi jumla ya shilingi bilioni 1 53 milioni 77,333. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vipo vikundi vya watu wenye ulemavu 13. Vikundi hivi utavikabidhi jumla ya shilingi milioni 204 na laki 9. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisipoteze muda, nitumie nafasi hii kukushukuru kama nilivyotangulia, lakini kina mama wakae mkao wa kula, vijana mkae mkao wa kula, na walemavu mkae mkao wa kula.